Mimi kwa jina naitwa Selemani Hassani Tingika, natoka kijiji cha Shaurimoyo. Kero yangu kubwa kabisa, sisi tulipimiwa kijiji operation mwaka 74 75 na serikali. Baada mimi na miaka 55.
Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka 55 eh? Ukasema mlipimiwa nini?
Tulipimiwa operation kijiji mwaka 1950, mwaka 50 74 75. Baada ya kupimiwa ile operation kijiji, akaja mwekezaji mmoja ambaye anaitwa Kalasinga moja. Alivyokuja alikuja mwaka 80 na 84. Bwana yule alivyofika pale alikuta kijiji kina watu wengi, umekaa pale Shaurimoyo vizuri, akasema bwana, ile eneo mimi nimeuziwa. Sasa tukamwambia umeuziwa na nani wakati sisi tumepewa na serikali kuu na tumepimiwa operation kijiji? Akasema mimi eneo ni la kwangu. Tukaendana nao mpaka mwaka 1992 akatutoa yule bwana. Baada ya kututoa pale akatuhamisha. Kwanza alivyokuja pale akang'oa migomba akawa anatupa porini, miembe anakata anatupa porini. Basi tulikubali hivyo, wazee wetu ambaye sasa ni marehemu akakamatwa wakawekwa ndani. Wale wazee walikaa kule ndani kitu kama waliendesha kesi kama miaka 3. Baadaye kesi iliishaishia tu hivyo hewani hewani. Baada ya kuishia hewani hewani, basi tukakaa zaidi ya miaka 30. 2015 mkuu wa wilaya tukarudishiwa lile shamba na mkuu wa wilaya ambaye ilikuwa ni mama mmoja ambaye Elizabeth Kitundu akawa ameturudishia lile shamba mwaka 2015, akasema jamani, shamba lenu ile hapa tumerudisha, basi endeleeni kulilima. Sasa mkuu wa wilaya lile shamba letu baada ya kupewa na yule mama tukaliendesha vizuri, tukawa tunalilima. Mwaka juzi ndani ya lile shamba sasa kukawa na akaja kamishna wa ardhi. Kamishna alivyofika pale akatuambia, bana, shamba hili mmepewa, lakini tunataka tulitengenezee mipango miundombinu ambaye tutapanga makazi, kilimo, ufugaji, nini na nini. Tukamwambia basi sawa, haina shida. Kwenye mkutano mkuu tukawa tumepitiza hapo. Baada ya hapo yule mkuu wa kamishna akawa ameondoka. Alivyoondoka kamishna, wakaja mabwana fulani, wakaja tena majuzi juzi, sio siku nyingi, watu wa halmashauri wakasema, bwana, hili shamba nataka mtugawie heka 300. Tukamwambia sasa heka 300 tutawagawiaje wakati sisi tumesharudishiwa shamba letu na hili shamba lilikuwa la wazazi wetu? Basi wale mabwana wakavuta vuta mpaka wakafikia kwenye heka 150. Sasa mkuu wa wilaya, ninakuuliza swali, ile shamba wakati tulirudishiwa ilikuwa ni mali ya wazazi wetu na serikali kuu ilishaturudishia, inakuwaje tena tugawane na halmashauri wakati halmashauri yenyewe haina shamba, hailimi, wananchi ndio wanaelima? Hapo tunaomba tusaidie tatizo kama hilo. Na lingine, mkuu wa wilaya, pale pale kuna mafuriko yalitokea mwaka juzi, tukawa tumewachukua watu kutoka mbugani wakawa wamehamishiwa kule kwenye ile shamba katikati pale. Kuna watu ambao sasa wanaishi pale. Sasa ndani ya ile shamba kuna kero moja. Kero iliyoko pale pale kweli tumejenga nyumba za kudumu na watu wanaishi. Sasa tatizo moja, mkuu wa wilaya, mtu anapofariki hazikwi pale, mtu mnaenda kuomba kwa jirani, kwa majirani ndio mtu anaenda kuzikwa pale. Sasa je, mkuu wa wilaya, hiyo ni sisi tunakuwa ni Watanzania au wahamiaji, mkuu wa wilaya? Asante sana ndugu mkuu wa wilaya, kwa kero yangu ndio hiyo.
Kubaliano la tatu ilikuwa katika eneo linalotenganisha mipaka ya shamba unit namba 2 na unit namba 3, eneo hilo litengwe mahususi kwa ajili ya taasisi ya serikali ili kuondoa mgongano wa mara kwa mara na wananchi. Kwa halmashauri anakujaje hapa? Halmashauri alikuwa anakuja ili kuondoa ule mgogoro kati ya wananchi pamoja na mwekezaji, kwa sababu hili shamba lilofutwa linapakana na shamba jingine la mwekezaji. Kwa hiyo ilitakiwa halmashauri awe mpakani pale kati ya mwekezaji kwenye hili shamba jingine na hili shamba ambalo lilikuwa limefutwa. Kwa halmashauri waliomba wapewe ekari 150 na makubaliano hayo yalifanyika ofisi ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Babati pamoja na viongozi wa halmashauri wa viongozi wa kijiji cha Shaurimoyo. Walikuja pale na tukakubaliana kwamba halmashauri ya wilaya Babati itapewa ekari 150 kutoka kwenye shamba la Lucyestate.
Kuhusu shamba la Lucyestate.
Unajua mimi huyu diwani wenu mimi ni rafiki yangu sana. Hata wa viongozi wa chama ni marafiki zangu, tunaongea sana. Moja ya kitu ambacho mimi nimekubaliana nao wa jamaa ni kwamba mimi siko tayari kumdanganya mtu. Mnanielewa nyinyi wananchi wangu? Mimi siko tayari kumdanganya mwananchi wangu. Kwa sababu ikifikia wakati mkuu wa wilaya anakueleza habari za kukufurahisha ambazo sio za kweli, ni hatari. Tunaelewana? Mimi niwape pole, lakini pia niwapongeze. Mmesafiri safari ndefu sana ya kutafuta shamba. Sawa eh? Lakini nataka niwaambie hayo yote mlikuwa mnayafanya ilikuwa ni hatua. Ni kama vile Mwalimu Nyerere alivyokuwa anatutafutia uhuru, alikuwa anaenda mpaka Marekani huko UN, anaenda wapi? Zote zile zilikuwa ni hatua. Lakini ile 9 Disemba 61 tukapata nini? Kwa hiyo na nyinyi mmehangaika na mambo yote, oh, kuna operation vijiji, si mkaenda huku mkaenda huku. Haya ni mazungumzo, lakini pale palikuwa na mtu na hati yake hiyo ambayo diwani anasema alikuwa anakataa kuirudisha. Kwa hiyo habari zote za kwamba kuna watu walihamishwa mwaka 93 na nini, hiyo ni safari, lakini mwisho wa siku kisheria ile ilikuwa ni mali ya mtu. Na ndio maana huyu bwana anasema siku wameenda kwa mkuu wa mkoa walipewa ujanja wa kufanya yule bwana alete nini? Yule bwana alete nini? Sasa ingekuwa pale ni kwenu, yule bwana tulikuwa tunamtaka alete hati ya nini kama shamba ni lenu? Inahitaji uende shule ili ujue ukweli huu. Kisangaji oye! Mimi ni nyinyi watu wangu na ninawapenda kweli kweli. Wako watu wanaweza kuwa wanawaambia mambo mengi yanayofurahisha kuyasikiliza, lakini bila ya kujua wanawasababisheni nyinyi muondokane na utulivu, na msitulie, mshike mlicho nacho, muendelee na shughuli za uzalishaji. Nyinyi shamba mmelitafuta kwa safari yote hiyo. Sasa hivi mnagawa, na mwingine mnampa 4, mwingine mnampa 5, kama vile mmeambiwa uzazi wa kijiji chenu mwisho wake ni kipindi hiki. Hao watoto ambao hawajakuja kuzaliwa watakuja kunyang'anya shamba la nani? Watanyang'anya la nani? Watamnyang'anya huyu bwana eka 4 mlizompa, si ndio? Ah, tuelewane. Nyinyi mkigawana eka 10 10 na eka 4 4, aliyewaambia kwamba hii Kisangaji mwisho wake ni nyinyi nani? Sisi tutaondoka, wengine wanakuja. Hii Kisangaji ipo, tumeikuta, tuitunze kama tulivyoikuta na tutaiacha. Na tupunguze ubinafsi. Hivi hii halmashauri ni kitabu kama hiki kinaitwa halmashauri? Kwani halmashauri ya wilaya Babati maana yake nini? Si maana yake nyie? Sasa mnabishana nini nyie watu? Halmashauri ya wilaya Babati maana yake nini? Maana yake mkurugenzi. Yule mkurugenzi leo mkeka unaweza ukatoka akahamishiwa Mwanza, akahamishiwa wapi? Sijui tunaelewana nyie? Diwani ni diwani saizi. Mungu akipenda mwaka kesho mwaka gani anaweza akawa waziri huo, akaachana na udiwani au akawa mkuu wa mkoa, mkatafuta diwani mwingine. Uongo kweli? Kwa hiyo ukisikia, mimi nafikiri mngekuwa na hasira sana mngesikia Twange anataka kuchukua eka 150. Yaani hapo kweli na mimi ningewasaidia tuje tumfukuze huyo Twange ni nani? Anataka kuchukua eka 150 za wananchi wangu. Nyinyi mnaambiwa halmashauri ya wilaya ya kwenu, tena sio halmashauri ya wilaya ya Karatu, ya kwenu inataka kuweka buffer zone kati yenu nyinyi na mwekezaji. Hilo eneo wenyewe baadaye mtakuja kujenga shule labda, baadaye mtakuja kujenga. Bahati mbaya nyinyi mnafikiri dunia lazima iishie kwenu. Ndio hatari iko hapo hapo. Yaani mnataka kilichopo mgawane chote. Mimi nilikuwa na mwanangu mmoja kakua kuwa saizi kidogo. Yaani yeye hata ukimletea sambusa 20 sio anakula, lazima mtu wa getini achukue nani. Yaani yeye mambo ya kesho, kesho kukicha tutaamka tutaelewana hapo hapo. Tunaelewana eh? Yaani mambo ya asubuhi ngoja kuche. La leo liishe. Sasa nyie msiwe kama yule mwanangu. Kisangaji oi. Nyinyi msiwe kama yule mtoto wangu. Nyinyi lazima mjue kwamba hapa papo leo na kesho. Hii ardhi hii ambayo na sasa hivi ipo mnaigombania, huenda huo mwaka 93 mngeshaigawana, Hata cha kugawania saizi kisinge kuwepo. Kuna kitu kinaitwa land bank, akiba ya ardhi. Hiyo ardhi ni akiba yenu wenyewe, ambayo baadaye mkija kutindikiwa mtakuja kupumulia hapo. Na sijajua hata hii ardhi mnagawanaje, kwa sababu mimi uzoefu nilionao pia, hii migawanyo ndio maana itusaidii, kwa sababu ukinigawia mimi asubuhi nauza. Sijajua mnagawana vipi hiyo ardhi yenyewe hii. Kwa hiyo unakuta Mheshimiwa Rais kule anajua ametatua tatizo, kumbe ametengeneza tatizo la pili. Mmegawana eka nne nne, mwingine kamuuzia mtu wa Karatu, mwingine si kamkodishia nani. Kwa hiyo hata ule msaada ambao serikali ilikuwa inataka iwasaidie unakuwa haupo. Mnanielewa wenyewe ndugu zangu? Nataka pia ni mnagawanaje hiyo? Huo uganaji wenyewe umekaaje? Usio kwani uganaji wa kidalali dalali hapa mnatuletea fujo kila siku kwa mkuu wa wilaya pale. Kisangaji oye. Kwa hiyo hata huo uganaji wenyewe muangalie. Mimi sitaki kuingilia, ila mgawane katika mfumo ambao usimamizi wake uwe mzuri na tumridhishe aliyetuletea shamba kwamba Kisangaji sasa roho zao zimetulia. Kutakuwa hakuna sababu ya kuendelea kufuta mashamba. Kama ukifuta shamba unaanzisha fujo ya pili ya ubinafsi. Kisangaji oye. Mimi ningesimama na nyinyi mpaka asubuhi kama ningeambiwa hapo kuna jamaa kajitokeza huko na miraba minne anataka kuchukua eka zenu 50, tungemfukuza kwa mapanga yote. Lakini halmashauri ni mali yenu na hiyo ardhi ni ya kwenu, iko Kisangaji hapa hapa. Vurugu zikija kutokea, chochote kinatakiwa kufanyika, kujenga shule, kujenga nini, ni mali yenu wenyewe. Kelele ya nini? Au ni mpaka mgawane tano tano ziishe kama vile mwisho wa dunia ni sasa hivi? Aliyetuambia mwisho wa dunia ni sisi tulioko hapa nani? Nani amesema hii? Kisangaji oye. Kwa ndugu zangu, punguzeni ubinafsi. Habari ya Lucy Estate imekwisha. Atakayeamua kuendelea na habari ya Lucy Estate ni nyinyi kwa gharama. Inawezekana nyinyi mna muda mwingi, mimi muda sina, unajua. Sasa kama nyinyi mnataka kuendelea na hizo heka heka za kusema mnachangishana pesa, si muende Dodoma, si muende Mwanza, nendeni. Ila habari ya Lucy Estate, vikao vyenu vimekaa huko halmashauri. Tena mimi wala nilikuwa siendi. Alikuwa ananipigia simu diwani, tunaniambia mmekaa vikao, mmeelewana, ardhi iliyobaki gawaneni kwa mfumo rafiki utakaosababisha ubinafsi na kuuzauza ardhi hakupo. Ardhi ya halmashauri walioomba tena ni wastaarabu, waachieni hiyo wafanyie kazi zao ambazo ni za kwenu. Miaka ya mbele mtajua cha kufanya. Mimi sioni sababu ya nyie kugombana hapo. Kisangaji oye. Tumeelewana jamani? Tumeelewana?